Yo, what's good, my man? It's your boy Trevor right now and I got my boy Ibra.
Juba.
Oh, you are welcome to watching Udaku TV. First of all, kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment Udaku TV. Leo tungependa tuzungumzie baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza msanii Harmonize alipoteremka pale nini airport ya taifa ya Tanzania Mwalimu Nyerere.
Airport.
Alizungumza vingi lakini sisi tutavizungumza vichache. Cha kwanza ambacho tunaweza tukakizungumza ni kwamba Harmonize alisema kwamba hakuwa na utayari wa kuondoka pale WCB. Sasa ilikuwaje kwaje mpaka akaondoka? Mjumbe.
Ya da, Harmonize alisema hakuwa tayari kuhama WCB.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kilimfanya atoke inaonyesha ni kwamba walikuwa wanamfanyia sana figisu.
Of course.
Ehe, kwamba figisu zile zilikuwa nyingi. Akitoka kaenda kuangalia mpira Taifa Stars, akirudi fine. Akienda huku fine hivi.
Bado.
Yaani kwamba vitimbi vilikuwa vingi kwa dogo akaona hapa mbona kama nabano sana. Na sasa hivi ukiangalia kwamba na uwezo fulani hivi, kwa nini tu nisitoke nikaende kusimama mimi kama mimi?
Yeah, japokuwa Harmonize aliondoka pale alikuwa bado kidogo hajawa mtamu sana. Alipokuja kuanzisha record label yake alihustle, alifight mwenyewe, ndio maana anajiita jeshi na alisema ndio maana nao mimi najiita jeshi kwa sababu alifight sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Japokuwa ndio hivyo.
Kabisa.
Okay, fine. Tuje tena point ya pili alizungumzia, alisema kwamba Diamond alishawahi kumtishia uchawi, si serikali, si pesa.
Da mzee, so poa.
Msanii kama Diamond ni kweli anaweza yaani ni vyema kweli alivyofanya kwa Harmonize kumtishia?
Na kiukweli lile swala so zuri kwa mdogo wake kwa sababu Harmonize ni brother wake Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo kile kitu alichokifanya sijui kumtishia, uniwezi kiserikali, uniwezi kifedha, uniwezi kiuchawi, kama unataka tushindane nipe mkono tushindane. Sio kitu kizuri unajua. Yule ni mdogo wake, yeye ndo kamtengeneza mpaka kawahamu.
Yeah.
Si unajua? Kwa hiyo yeye alimfuata kiustaarabu, kwa nini asingempa tu maneno ya busara? Kama alikuwa na kitu chake moyoni asingemuoneshea pale, na ile ilikuwa hadharani.
Of course, yeah.
Unajua? Dogo katoka pale kasema da brother kakunja. Mpaka anakuja mtaani anafanya muziki wake, lakini anajua brother kakunja.
Kwa haikuwa vyema msanii kama Diamond kumtishia.
Haikuwa vizuri sana Diamond kufanya vile kwa sababu Diamond ni kioo cha jamii na msanii mkubwa pia. Kwa hiyo watu wengi wanamwangalia yeye kitu gani anafanya na yeye watu ili mradi wapite kwenye njia zake.
Kwa
Kwa hiyo sio kitu kizuri.
tunaweza tukasema kwamba Harmonize alikuwa sahihi kuondoka WCB.
Ya, mnaweza kusema kama sahihi kwa sababu
Okay, fine. Na Harmonize pia anadai kwamba alikuwa anatoleshwa pesa tu zisizokuwa na mantiki. Alikuwa kila siku akifanya kitu hiki anapiga mafaini hivi na hivi na hivi na hivi. Unazungumziaje na hilo kwamba walikuwa wako straight kumlipisha mapesa siokuwa na msingi? Kwa mfano kama hivyo ulivyosema tu kwenda kuangalia mpira tu. Yaani kwenda kuishabikia Simba. Harmonize Simba?
ya.
Ya Simba.
Ya, Harmonize Yanga, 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 Yanga.
Yanga. Kwenda kuishabikia Yanga kurudi tu wanataka pesa.
Na ile ilikuwa Taifa Stars inacheza.
Kaenda kuangalia timu yake ya taifa, timu ya taifa, kaonesha uzalendo.
Ilikuwa Taifa Stars. Timu ya taifa. Ya.
Karudi, oh, tunataka sijui yeah, it's not fair, unajua eh?
Ya milioni 10.
So vizuri kwa Harmonize kumbe ilikuwa ni haki yake, unajua.
Ya, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri.
Yaani tukisema tufuate ile haki, Harmonize ilikuwa haki yake kuondoka WCB, alikuwa anabanwa sana, japokuwa mwenyewe anadai kwamba aliondoka pale akiwa bado hajawa, yani hajakomaa ya.
Hajawa mtamu sana. Yaani kwamba hakuwa vizuri.
Lakini kaaso sasa hivi huyo hapo jeshi, big up sana.
Ya, ni kweli kajitahidi sana.
I support you. Sisi tunakusupport mzee kama mashabiki zako. Na hata pia Platinum pia tunamsupport kama mashabiki zake.
Kabisa my brother. Wote tunawasupport. Kifupi tunashabikia muziki mzuri.
Yeah. Yeah, sisi tunafuata muziki mzuri kina Mario, endeleeni kufanya kazi nzuri.
Yeah. Yeah.
Harmonize usimchukie Diamond kutokana hata kama kakufanya mabaya, lakini jaribu uangalie na mazuri pia alikufanyia.
Yeah, yule ndo alifanyia kweli.
Unajua sisi binadamu, ila kikubwa nachokuombeni support kubwa, yani wewe Harmonize, Diamond, kina Kiba, mtu yani msupport sana mayang ambao wanakuja kwenye game.
Yeah. Yaani muwe kitu. Yeah. Na mwenyewe wenyewe kwanza muwe kitu kimoja. Ili mradi mwasupport wadogo zenu, nyinyi wenyewe kwanza mpate muelewano kwanza.
Yeah.
Si unajua mnakaa chini wadogo wa tuwasupport wadogo zetu ili mradi muziki wetu upate kwenda mbele.
Pate kwenda wewe.
Sasa mnapokuwa nyinyi wenyewe hamna maelewano hapo, kunakuwa hamna bado ile.
Yeah, hakuna communication nzuri.
Yeah, sasa. Kwa hiyo ile mnapokuwa pamoja mnashauriana vitu, kwa hiyo mnajua mna hivyo yani, yani in short hivyo yani.
Yeah, kwa hata kama Harmonize aliongea kwa machungu, sawa akaongea vile, kwa sababu alikuwa anasema kwamba inapoelekea alikuwa anaonekana yeye ndo mbaya, ikamfikia hatua apate kuyaongea ili mradi wa Tanzania tujue, tumsikie, tusiendelee kumuona kwamba yeye ni mbaya kila siku anamsema Diamond.
Yeah. Yeah.
Kaongea ukweli wake.
Tusubirie labda Platnumz naye anaweza kaja akazungumza.
Yeah.
Japokuwa hadi leo Diamond hajaongea kitu, na kwenye harusi ya ndugu yake Aristotle alikwenda, anaonekana kabisa ana stress kabisa yani.
Yeah, ni kweli. Yeah. Ana stress, yeah, kabisa kabisa.
So tusubirie na Diamond akipata interview anaweza akazungumza kitu tukamsikia, tukafikisha kwa Watanzania, sivyo?
Yeah, ni kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Yeah, kabisa.
Lakini tukirudi kwa ndugu yetu Konde Jeshi, hayo ndio alikuwa maoni yake kayaongea, na sisi tumeyachambua.
Yeah.
Kwa upande fulani hivi ilikuwa ni haki yake Harmonize kuongea.
Kuongea kweli.
Yo. Tuko pamoja ndugu watazamaji, hii ni Udaku TV. Leo tumeamua tu kuwachambulia baadhi ya maneno ambayo aliongea Konde Boy Airport.
Yeah.
Ila usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike, utakuwa umetisha sana, kizazi sana.
Umetisha sana. Yeah.
Absolutely. It's your boy Trevor right now and I got my man.
Ibrahim Juba, tukutane siku nyingine muda kama hii.
Tuko pamoja. Gotcha.
Cheers.